Inakuwa vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na ALIKIBA pamoja na NIFFER. ALIKIBA pamoja na NIFFER. Bwana, hii issue ya ALIKIBA pamoja na NIFFER kudaiwa kwamba ni inawezekana wakawa na mahusiano ya kimapenzi, naona inazidi kuwa kubwa sana bwana. Watu wanazidi kuizungumzia sana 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 sana. Kila mmoja anaongea lake kuhusiana na hawa watu na hii issue ya kuwa katika mahusiano ya kimapenzi. Unaona bwana, kila mmoja anaongea lake, lakini okay, si mbaya kwa sababu ALIKIBA tunafahamu atakuwa hivi single kwa sababu sio shaachana na mke wake yule. Hatufahamu hatima yao ilifikia wapi, lakini kitu kama hicho kwa sababu kwa mke wake mpaka sasa hivi ukipita hakuna picha ya ALIKIBA hata moja. Kwa maana yake inawezekana kukawa na ukweli ndani yake kwamba hawa watu labda wakawa wameshaachana. Sasa kuna video hapa ambazo bwana zilipostiwa siku ya jana, NIFFER pamoja na ALIKIBA wakiwa kwenye photoshoot hapa ambapo kiukweli hizi video ziliweza kuzua gumzo kwelikweli na watu wakaanza kuwahusisha sasa kwamba itakuwa hawa watu wapo katika mahusiano ya kimapenzi. Sasa hapa akaja tu NIFFER by the way ndo alipost hizo video, akaja akasema good morning family, good news. Kama tunavyofahamu ALIKIBA pamoja na Samata wana foundation yao inajulikana kama Samakiba Foundation ambayo sasa imeandaa match siku ya tarehe 21 mwezi wa 6 2023, na lengo la machi hii ni kupata fedha ambayo itaenda kusaidia watoto njiti wanaozaliwa kabla ya muda wao wa kuzaliwa ili waweze kuishi. Kuweka pale pia namna ya kuchangia na nini na vitu kama hivyo. Huyu akaja akasema kama umeangalia zaidi ya mara moja isee gonga like. Huyu akaja akasema mimi toka saa 2 ndo kazi nayoifanya, niombeeni nisifukuzwe kazi. Huyu akaja akasema wi, hata mimi nimeangalia zaidi ya mara 100. Hawa watu inawezekana kuna kitu kati yao. Kwa sababu kwamba jamani, mtuache kwanza tushughulike na bandari jamani, haya mapya yatatuua walai. Huyu akaja akasema hebu niache basi, nimecheka kama mazuri, eti tuko busy kushughulika na bandari. Huyu akaja akasema umeongea kwa hisia sana, una kitu na utafika mbali. Kwa sababu kwamba tatizo tumeshtuka sana watu walishamaliza siku nyingi jamani. Huyu akaja akasema kwamba umenifundisha kitu, kumbe mkiwa mnaangalia picha ni sura, kwamba kumbe mkiwa mnaangalia picha ni sunna kushika kiuno kidogo. Huyu hapa NIFFER akaja akajibu kwa kusema kwamba bro upoje lakini wewe? Kwa sababu kwamba ila wewe hapana isee, mtafika mbali wewe pamoja na ALIKIBA. Kwa sababu kwamba alafu ni sunna kushika ukishikwa kiuno kama NIFFER alivyoshtuka. Kwamba na alafu ni sunna ukishikwa kwamba ukishituka ukishikwa. Okay. Kwamba ni sunna ukishikwa ukashtuka. Kiuno ukishikwa kiuno kama alivyoshikwa NIFFER. Huyu akaja akasema umeona, anasema kwamba ila NIFFER jamani, kaanza kuegemea kifua cha ALIKIBA kifua kabla ya kugeuka kuangalia picha na NIFFER. Kwa sababu kwamba NIFFER kwa hiyo jezi ndo mpaka Mwananyamala au zitakuwepo madukani. Okay, sawa. Huyu akaja akasema tuliorudia mara tatu na kuendelea tujuane hapa. Alafu hapo mwisho jamani, au basi. Huyu akaja akasema nimerudia zaidi ya mara 20. Hawa watu ni wapenzi. Huyu akaja akasema naangalia zaidi ya mara 5, wanapendezana sana. I wish ingelikuwa ni couple. Huyu akaja akasema wameendana kweli. Kwa sababu kwamba na mimi siamini kabisa kama naona ndoto yani. Naona hawa watu lazima watakuwa wameshanyanduana. Huyu akaja akasema niporudia zaidi ya mara kwamba nipo nimerudia zaidi ya mara 1000 hapa. Naona mimi ndo nafurahi zaidi kuliko hata wao. Huyu akaja akasema kwamba NIFFER, mbona wanaume mahandsome wote wanakuchukua wewe tu, why? Why jamani? NIFFER akaja akasema du jamani, mimi tu. Huyu akaja akasema sijui wanataka si tupate nini jamani. Huyu akaja akasema fara wewe, nimecheka kama mwehu. Kwa sababu kwamba jamani wewe acha tu. Huyu akaja akasema kweli NIFFER. Huyu akaja akasema naangalia huku na tabasamu. Anasema kwamba hadi nimejistukia ka. Kwa sababu kwamba hakuna raha duniani kama uwe na rafiki wa kiume mkashibana hasa, no mapenzi wala nini, na wote mnaambiana mapenzi wenu wanapowazingua, alafu mnashauriana nyie kwa nyie. Anasema raha nyie hamjui tu.
Kwa sababu kwamba mwishowe inakuwa ni wapenzi tu my dear, lazima hakunaga urafiki kati ya mwanamke na mwanaume, iko siku mambo yatabadilika. Yakaja akasema jamani, kwa sababu kwamba tena mnakuwa obvious na mapenzi hatari. Yakaja akasema Shah Rukh Khan na Kajol sio wapenzi, kumbuka ni marafiki tu, mpaka inaonekana kama mke na mume. Yakaja akasema kwamba waliwahi kuwa wapenzi ila Ajay alimzidi Shah Rukh Khan, ndio maana unaona mpaka nao Ajay na Shah Rukh Khan hazipandi. Kwa sababu kwamba wengi ndo hivyo ila sio wote. Mimi ninao watatu, tulikuwa kama chupi na kalio. Anasema toka shule hadi sasa hivi wana familia, nami nimeolewa na bado ni marafiki. Anasema wake zao nao wamekuwa mashosti. Narudia tena, asilimia 85 au zaidi hawawezi. Unaona bwana. Huyu akaja akasema kwamba alafu mnapozama kwamba alafu mnapozana kimya kimya, au sio? Akaja akasema hapana, mnakuwa ni marafiki tu. Kwa sababu kwamba makubwa haya jamani. Kwa hiyo dada amejitangaza kabisa rasmi kuingia katika msongo wa mawazo, si ndivyo? Kwamba bwana kudate na msanii ni kuingia katika msongo wa mawazo. Akaja akasema na anasema kwamba na hapo hamna kuongwa. Ukipenda penda, mambo ya kupeana magari sijui nini kwa bwana Kiba hana do. Kwamba bwana kwa Alikiba mambo waga ni straight. Kwamba bwana hanaga mambo ya kuhonga huyu jamaa. Ukipenda unapenda. Kwa sababu kwamba hayo hana kabisa, mambo kama ya majizo hana. Anasema kwamba kumbe hayo mambo hana, kama tu majizo. Okay. Akaja akasema kwamba you still want to make heaven with this kind of comment. Mwingine pia akaja akasema yani hakuna kabisa hapo, unapewa mjegeje tu, hela tafuta mwenyewe. Yeye akaja akasema kwamba ni mimi peke yangu nimekenua nikiangalia hii posti. Anasema kwamba jamani, ninawapenda hawa watu mpaka basi.